So poa leo yani. Hii game ile la nyoka ile ligumu hilo.
Hivi mpenzi, nikuulize.
Eh, niulize.
Hivi mimi na Ajira yupo unampenda?
Ah, sasa mama mtu naye swali gani tena unaniuliza mimi?
Wewe una malengo gani na mimi unamng'ang'ania yule mwenye mtoto?
Sikiliza sasa nikuelekeze mama lao. Umeona kile kichenchede kile? Hicho kiaji ile unachokizungumzia wewe. Pisa pale tunapita njia tu, lakini mwenye malengo na ikeza kwako. Ndio maana mimi nikitoka mishemishe zangu kwa video ya vyangu lazima nikuone wewe ndio kisha
Sasa si umwache wewe na mtoto na mng'ang'ania ng'ang'ania tu. Mimi si nipo. Wewe malengo na mimi si hudumu na mimi tu.
yule kule kwake kama anapita njia. Unajua ana vichenchi chenchi vile vichenchi chenchi ninavyokuletea wewe ananyonga yule je nakuletea. Sema ni siku sio nyingi lazima nimbwage.
Ah, mimi sitaki, nataka uachane naye na mtoto yule.
Eh, ndio mimi sitaki majukumu.
Ndio sitaki we naye.
Sikiliza sasa mama lao. Mimi na malengo sana na wewe. Yaani kitu kimoja nataka tukae chini tujenge familia. Siwezi kubaki na yule pale. Yaani kutoka nini ana mtoto. Afu yule mtoto sio wangu wala nini. Bora mimi na yeye nikae na wewe kasi wangu tu, tukikaa vizuri tutafute mtoto wetu tujenge familia yetu. Yaani cha kwanza na malengo mengi na wewe inabidi tufike mbali. Yaani ikiwezekana, yaani tutoe nani, yaani tuame na hapa yani. Tukaishi mbali, yani sitaki usumbufu na yule demu.
Ndio mwache.
Swala hilo tena unaniuliza mapema tu lazima niachane naye.
We nani? Duke, naomba niambie huyu nani?
Kwani nini?
Nani huyu? Nani huyu? Duke, niambie huyu nani?
Kwani kuna nini?
Nani? Hebu niambie huyu nani? Duke, niambie huyu nani?
Niachie niumiza.
Nani? Hebu niambie huyu nani?
Niachie. Kwani kuna
Kwanza
Nini?
nini?
Niambie huyu nani?
Wewe dada nini niachie bwana?
wewe subiri kwanza kase si subiri kwanza.
Ah, nini niachie bwana?
Subiri kwanza basi naye shida yangu naye mama mtu naye makelele kibao.
Ah.
Wewe kase mimi nani yako?
Kakaangu.
Sasa je, mbona kuja hapa na foka foka? Si nimekwambia kwa na mdogo wangu eh?
Kwani unani?
Wifi yako anazingua zingua na yeye bwana.
Kaka mmoja ananiambia kama nina wifi yangu hapo hujanitambulisha.
Unajua tena mdogo wangu na mambo mengi maskani nini.
Angeniumiza sasa.
Sema shida yake mkali mkali sana huyo.
Wifi nakuja tunashikana shikana na kabana, lakini kwani shida nini? Mimi kakaangu.
Lakini kunambia mapema kama wifi amekuja mjini.
Sasa ndo unakuja wifi unaanza kunikunja wifi hata kuuliza.
Alafu nawe pia unazingua bwana. Ukija hapa inabidi uje kiustaarabu bwana, umesikia? Sio unakuja unafoka foka. Unakuta tumechill na mdogo wangu napiga piga story. Sio unakuja unafoka foka. Unazingua wewe, shida yako kitu kimoja ni kuelekeze mama mtu. Ungefika hapa ungeuliza, Duke umekaa na nani? Wewe nani yako nikuelekeze. Sio unakuja hapa mikunjo mikunjo kibao. Unazingua mama mtu, haifai hivyo. Ah.
Lakini mi niliona mmekaribiana, so poa.
Sasa nikikaa na mdogo wangu karibu tunapiga stori zetu, tuna ball nini, kuna vistori story hapa na pale, tunagusiana kijijini kule jinsi palivyo. Ushaelewa? Nadhani mwenyewe unanijua akili mbili, nitakubedua bedua hata wewe. Ah, muombe msamaha.
Samehe wifi yangu.
Wifi punguza wivu wifi.
Sawa.
Haya.
Hao ndo mambo. Sio unakuja hapa unafoka foka au ndo.
Oh. La, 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 la. Eh. Ah. Kipenzi changu huyo ndo naondoka.
Ya, naenda zangu kazini.
Nilikuwa nikienda mimi kazini, mume wangu, nakutakia kazi njema, uende salama, urudi salama. Na mimi sasa nasema mke wangu, nakutakia kazi njema, uende salama, urudi salama.
Wasiara.
Nakutakia kazi njema.
Sawa. Ila mume wangu sijui wateja watanikumbuka, maana ni muda mrefu sijafungua.
Ah, hamna shida, wateja watajaa tu dukani kwako, amini. Ingawa siku mbili hizi labda kidogo watayumba kidogo.
Mm.
Kapambane mke wangu, ujue maisha ni magumu sana. Ya, natakiwa tupambane.
Sawa.
Sawa?
Kweli. Sawa.
Haya. Mke wangu. Nakupenda sana. Sana.
Nakupenda pia.
Ya, uko kazini unapoenda, kaa ukijua nyumbani nimeacha mtu ananipenda sana, ananithamini kuliko kitu kingine chochote. Baadaye basi.
Sawa.
Ah, haya mavyombo sijui nioshe au nikuachie tu.
Vioshi bwana.
Osha. Osha. Sushaamua. Nikuta vimeoshwa.
Naona uvivu. Ataosha akirudi bwana. Ngoja mimi kaangalie TV.
Vipi mama lao?
Mdogo wako Kasi ajabu?
Ajambo, nimemwacha tu mtaani pale anapika pika nini.
Ah, nimeona umempika vizuri eh.
Una maana gani?
Hivi kwao mimi ndo wakunidanganya kwamba Kase ni mdogo wako? Eh?
Mdogo wangu.
Unaniletea pigo za kishamba wewe. Alafu unaanza kuniambia mdogo wako. Mdogo wako? Alafu unamla eh? Si ndio?
Mama lao, kwanza mimi nikuvulie miwani. Naona kama vile tunashindwa kuelewana. Unasema?
Kwanza sogea huku nanuka janaba. Hujaoga. Sogea huko.
Yaani leo hii, yani mama lao unakuja pale geto unasema geto langu mimi linanuka, au sio?
Tena linanuka tena halinuki kidogo. Sasa sikia nikwambie wewe. Kuanzia sasa hivi sitaki unisogelee na wala sitaki unijue, si ndio? Unasikia eh? Wewe unajifanya mhuni, sasa mimi ndo mhuni zaidi yako.
Zingua sikufichwa wala nini.
Yaani nimekuona kwa macho yangu haya, unambedua bedua kwenye geto lako leo tena unampelekea moto kweli kweli. Au sasa hivi sio Kase mdogo wangu mdogo wangu. Jingani.
Sikiliza sasa mama lao, mambo yasiyo mengi, acha nikwambie ukweli kutokana na nini? Sikupingi. Umeona yule mtoto yule alijichanganya akaingia kwenye mfumo wa Pep Guardiola. Kimeingia kwenye 18 ya Pep Guardiola, acha tu nimpepetuate.
Una akili nini wewe? Ya unaniambia hivi sisi nimkuta si nimembed. Unaongea hivyo mbele yangu wewe? Wewe mjinga nini? Hebu ondoka zako hapa. Ondoka hapa. Unanisikia wewe? Hebu ondoka. Mbwa mkubwa wewe. Eti wewe sijui DMC nimemfanyaje? Hivi wewe una akili kweli? Sasa subiri nitakunyosha mbwa wewe, hunijui vizuri wewe.
Kweli mwanamke kakaa. Ndio anavyotaka. So mwanamke anakuja anakaa hapa kama utadhani kaka nanilia Shabalala.
Masiala wewe. Mume wangu. Ile swala nililoongea kipindi kile la kuhusu tuhame kwenye hii nyumba, tuhamie tu kwingine.
Sawa, hamna shida. Nipe muda kidogo tu nitakufanyia surprise na surprise tutahama.
Kweli?
Ila kwa nini unang'ang'ania sana tuame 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 ni ili tuame vipi? Panawasha hapa?
Hapa washi, ila ni natamani tu tuhame hapa.
Au hofu yako ni Mama Shadia bado?
Ya, kingine ni hicho pia. Nahofu naye sana.
Mimi nilishaamua kumove on. Wewe huyu uone kama Mama Shadia kakata tamaa kuhusu mimi? Amesha give up. Wewe tu wasiwasi wako na haiwezi kuja kutokea.
Sasa yule si anabadilikaga kama kinyonga jamani.
Sawa, hamna shida. Ngoja tuhamie mbali, yani tukakae mbali tujitenge kabisa, si ndio?
Utashangaa hadi huko atatufuata.
Hawezi kupajua, labda wewe ndio muonyeshe.
Baba bwana.
Hivi tumekaa hapa mtoto analia vipi tena? Mbona msikia analia huko? Kama amenyamaza eh?
Katulia bwana, analia hapa.
Analia nini?
Sikatulia.
Sio namsikia bado analia. Kamwangalie. Nasiri. Nasiri. Njoo mwanangu.
Mama, mimi ndo natoka sasa, naenda zangu mjini.
Vipi kuhusu mtoto wako? Nakwambia hivyo nina maana. Jana tumeongea kuhusu mtoto. Lakini wengi huwa wanaacha watoto zao na mabibi, alafu wanawatelekeza wale watoto kwa mabibi. Ikisha wanaenda mjini kutafuta, na biashara wanazokwenda kuzifanya sio halali. Na maanisha vijana wengi wa kike wanaenda kuuza miili yao, kitu ambacho ni laana hata kwa Mungu wetu. Unalijua hilo? Sasa nisingependa uwe wewe. Kuna watu wameaga hapa wanaenda kutafuta, wameondoka na kilo zao 60, lakini wamerudi papa na kilo 5 huko kwa mjini walipokwenda kutafuta.
Kwani mama una wasiwasi na mimi?
Mimi wasiwasi lazima niwe nao, kwa sababu sinawaona wapo vijana wengi wa kike kwa wa kiume wanarudi, wanaenda, wanakwambia wanaenda kutafuta miaka 20 mingapi, mtu akija afadhali hata huyu aliokopo kijijini ana maendeleo kuliko yule aliokopo ameenda mjini.
Basi sawa mama, wewe ondoa hofu, mimi naondoka.
Kuomba cha pili, usiende kumbuguzi Mponji, sawa eh?
Sawa mama.
Naomba msaada wake Mponji kwako uwe umeishia hapo. Usimtafute Mponji, usimbuguzi Mponji, sawa?
Sawa.
Mimi nakutakia kila la heri.
Nikuahidi tu mama yangu. Mwanzo niliondoka hapa nimeolewa na mwanaume mwenye hela. Nilivyorudi nilirudi sina kitu. Ila mara hii ninanyanyua mguu wangu na begi langu hili mama. Ninakuahidi nikirudi, ninarudi nina kitu. Naomba baraka zako mama, niondoke.
Mimi nakutakia kila la heri.
Karibu.
Asante. Mage, yani kikubwa ambacho naweza nikazungumzia hapa, yani mimi Mama Shadia najutia sana. Naweza nikasema mimi haya maisha nimejichagulia mimi mwenyewe na niliyataka mimi mwenyewe, kwa sababu nilishindwa kutunza ndoa yangu. Mwisho wa siku mwanaume nikampeperusha mimi mwenyewe, lakini nashukuru Mungu nilivyompeperusha amedondokea kwako, na Mungu si Asumani. Basi sijui angedondokea kwa mwanamke mwingine ingekuwaje, kwa sababu yani mwanamke mwingine asingeruhusu kwamba mimi muda wote nikitaka nampigia simu au muda wote natoka huko na kutoka eti naenda nasubiria kwenye mageti kama anavyofanyaga. Yani singekuwa rahisi. Unanitendea hisani kwa mtoto wangu, anamsomesha ingali sio mtoto wake. Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Nakushukuru sana Mage kwa kweli.
Nimekuelewa Mashadia, ila naomba unisamehe, maana nilikupokonya mume wako. Nilikosea sana.
Mage, wala wewe huna makosa, kwa sababu mimi hayo yote ndo niliyosababisha. Mwanaume nilimkimbiza mimi mwenyewe. Yeye Mage, Mponji ni mtu mwenye roho nzuri, lakini si unajua watu wapole, na unavyomuona yeye ni mpole, akikasirika huwa anatoa maamuzi bila kuangalia, yani hasira zake ndo ziko hapa papa. Yani akiona kitu au akisikia kitu bila hata kuchunguza anachukua maamuzi faster. Kwa kuwa makini sana na ndoa yako.
Unachokiongea ni cha kweli. Unajua mume wangu alinipa talaka.
Talaka?
Yeah.
Kwa nini?
Kuna maneno aliyasikia kwa watu. Wakamwambia Mage kafanya hivi hivi. Na yeye bila kufikiria wala kuchunguza akakasirika, akajua yale mambo nimeyafanya kweli, akanipa talaka. Kwa unachokiongea kwamba mume wangu ana hasira na huwa hakai kufikiria mara mbili anapofanya kitu, uko sahihi kabisa. Ila nilichojifunza kwenye ndoa ni kumtegemea Mungu tu, kwa sababu bila Mungu ndoa hakuna. Hata hawa kungwi wanaotufundisha sijui tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi kwa waume zetu, lakini ukiangalia hata wao wenyewe wanaachika. Kwa Kwa hiyo ndoa haina ufundi. Ndoa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, tumuombe ili ndoa zetu ziweze kudumu.
Haya, sawa Mage, mimi nashukuru umeniambia kitu kizuri sana. Ah, naombea na mimi Mungu nikimpata mume, yaani nitamganda kama ruba na nitampenda, yaani nitakuwa mke bora, eh? Yaani muda wote nitamkabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Haya, mimi nikuache kwa heri.
Aya, karibu tena.
Asalamu alaykum ndugu yangu. Bwana Mponji, kwanza naomba unisamehe sana kwa yote yalotokea. Ni kwa sababu najua makosa yangu, na hata ulipofika nyumbani hata mimi mwenyewe nilijisikia vibaya. Naomba unisamehe sana kwa yote nilokufanyia. Nadhani sijafanya jambo jema, nimekukosea sana. Isitoshe mimi sijaja kwa ajili ya hayo. Nimekuja na mambo mawili tu. Wewe ndugu yangu, nimeona nikushirikishe hili. Kwa sasa mimi nahitaji kuoa, nimepata mwenzangu. Kwa hivyo nimeona nije nikushirikishe wewe kama ndugu yangu, nijue unanisapoti vipi kwa hili jambo.
Mama, nataka uoe.
Ndiyo shehe.
Jambo zuri sana. Safi sana. Safi sana. Nimefurahi. Oa na wewe uchapiwe sasa. Kwa sababu anasema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kama ulizoea wewe kutembea na wake za watu, kama unaoa mke wako atamfanya mboga. Haya, mimi utanishtua, nitakusapoti. Kwa hiyo jiandae. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi bwana. Haya, mimi nitaangalia namna gani ya kusapoti, ni jambo la heri.
Basi mimi nashukuru kama umenielewa.
Haina haja ya kupeana mkono. Tutasapotiana patapowezekana.
Kwa ina maana Mponji bado ana kinyongo na mimi au? Sawa.
Afadhali nimekuona ndugu yangu.
Nimekuwa ndugu yako tena. Mtoto wa mama mkubwa, shangazi au mjomba?
Sasa wewe unafikiri kitu gani tena kitaendelea?
Kweli hamna ambacho kitaendelea kati yangu mimi na wewe. Bora tuwe ndugu tu. Haya, karibu.
Asante. Sasa ndugu yangu wewe, nasikia ulimpa talaka Mage.
Hawavumi lakini wamo.
Sio hawavumi lakini wamo. Mimi ninachotaka kukwambia ndugu yangu, ujue kwenye vitu ambavyo hutakiwi kuvipoteza ni kumpoteza Mage.
Kwa nini?
Ndugu yangu, kati ya vitu muhimu kwenye maisha yako, Mage ni mtu muhimu, hutakiwi kumpoteza. Mwanamke, yani ni mwanamke ni mpole, mkarimu, mwanamke mzuri. Kwa kuwa makini sana kwenye hili.
Kweli umebadilika. Yaani Mama Shadi wewe ukamsifie Mage mwanamke mzuri, sijui waifu material, kweli ndio upofikia hapo?
Mimi kwanza nimebadilika sana. Yaani nimekuwa tofauti na yule ambao ulikuwa unamjua. Lakini pia ukimuona mwanamke amemsifia mwanamke mwenzie, jua 100% au zaidi yuko sahihi. Hutakiwi kumpoteza ndugu yangu, na ukimpoteza kitakukuta kama kilichonikuta mimi.
Wewe kimekukuta nini?
Sijua nilikupoteza ndugu yangu. Nilikupoteza ndugu yangu, sasa hivi najutia. Kwa ndio hivyo.
Unapuyanga na dunia.
Napuyanga.
Sawa, mimi nashukuru.
Ila Baba Nasri, yani ile tabia yako ya kutoa maamuzi magumu kwenye maisha yako itakuja kukukosti. Na sio kukukosti tu, utakuja kujutia, kwa sababu majuto ni mjukuu. Naomba uachane nayo.
Sawa, tunajifunza kutokana na makosa.
Sawa bwana, mimi naenda maana nilikufuata wewe, nishakuona, mimi naondoka zangu.
Si uingie, Mage yupo, twende ukanywe juisi.
Ah, we, asija kantilia sumu bure.
Wewe umesema waifu matili anawekaga sumu.
Ah, hao watu wao wanabadilikaga siku moja moja.
Ah, nilikuwa nataka niende huku ila huyu mjinga sio kuongozana naye. Ngoja nipitie geti la chini.